Siku zote viongozi wenye njozi ya kuendeleza kazi ya Mungu, wenye mwamko wa kiutume ndio wanaohitajika kwa ajili ya kuisukuma kazi ya Mungu mbele. Huyu ni kiongozi wa majengo akieleza mipango ya baadaye ili jengo hili liwe la kudumu kwa ajili ya ibada. Japo tangu kuanzishwa kwa kanisa hili limetoka mbali na limepita vipindi vingi. Njozi nyingi ziliwekwa kwa ajili ya kuliimarisha kanisa hili ambapo lilitengwa na Pasta Nuhu Suleiman mwaka 2012 na limedumu kwa muda likiwa halijaezekwa. Hivyo maono ya kanisa kwa ujumla juu ya jengo hili ni nini?
Kwa mwaka huu idara ya majengo ilikuwa nayo mikakati mingi ambayo ikiwemo kupaua kanisa kwa maana ya kuwezeka sehemu iliyobakia, kupiga plasta. Ninapenda kushukuru kwa timu ya kikundi cha wana V.O.B waliotufikia kwa ajili ya kuja kusaidia katika ujenzi waliokuja kuufanya katika kanisa letu. Ninapenda kushukuru Mungu kwa nafasi hii katika kikundi hiki waliotufikia, wameweza kutusaidia katika upande wa uwezekaji, wameweza kufanya kazi nyingine mbalimbali ya uinjilisti. Pamoja na hayo, ninapenda kumshukuru Mungu, hili nalo tumelimaliza. Kwa hiyo kilichobaki ni upigaji wa plasta na floor. Na kwa mwaka huu ninaamini kama Mungu ataendelea kutulinda na kutupa afya njema, tutaweza kumalizia kupiga floor na plasta kwa ujumla.
Ninamshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyoyatenda kupitia wainjilisti wa V.O.B waliokuja kwa huduma muhimu ambayo walitumwa na Kristo kuja kuifanya. Ni jambo la pekee sana, maana Mungu amejibu maombi. Kilio chetu kimesikika na hakika ameweza kutuletea watu muhimu kama hawa kwa ajili ya kumaliza kazi ya Mungu. Nimejifunza mambo mengi juu ya watu hawa. Kwanza ni wakarimu, wana upendo wa kweli, na hivyo wanaonesha ni jinsi gani tunavyotakiwa kuiga mfano wa Kristo alivyokuwa hapa duniani. Alifanya kwa matendo makuu, na hivyo na sisi tufanye kwa vitendo na si kwa maneno tu. Wameweza kutembelea nyumba za washiriki waliokuwa wamerudi nyuma na wengine ambao walikuwa wanaendelea, lakini wametutia nguvu. Hasa wamenigusa kupitia nyimbo zao za uimbaji zilizokuwa na ujumbe mzito uliokuwa unagusa kila namna ya shida za watu wa Mungu walizokuwa wanazipitia, na wamepata tumaini. Na vile vile wameweza kutuonesha namna ambavyo tunatakiwa tuishi kama Wakristo kwa matendo yetu na maneno yetu, na tuwaendee hata watu wengine ambao hawajamjua Kristo.
Mwisho wa safari kuna pumziko, Yesu katuandalia. Tukazeni mwendo tusichoke, yuko